Dhumuni la uanzishwaji wa hii kampuni. Sawa? Inasema kipengele cha 3 kipengele A. Anasema hii kampuni imeanzishwa, moja ya kazi yake kubwa, to carry on the business of owning a football team, age categorized from but not limited to the senior team. Kwamba hii kampuni imeanzishwa, moja ya kazi yake ni kufanya biashara ya kumiliki nini? Timu ya mpira ambayo inakuwa na age tofauti tofauti, under 17, under 20 na kadhalika, bila kusahau timu ya wakubwa. Lakini ukisoma B inasema to carry on the business of owning football infrastructure, kumiliki miundombinu ya timu. Lakini ukiendelea mbele inasema kwamba hii kampuni imekasimishwa shughuli zote za Simba Sports Club zitafanyika chini ya nini? Ya kampuni. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hakuna kuoverride mmoja kumoverride mwingine. Isipokuwa tu inawezekana ikawa ni watu ambao wanataka kufanyaje? Kukengeusha haya ambao yako humo. Sisi tumeelewana? Lakini kingine ambacho umesema kwamba kitu gani kinavuja, si ndio? Labda kwa haraka haraka tu. Moja ya issue ambayo imetokea ambayo sisi tuliipokea kama wajumbe wa bodi na nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya audit ya ukaguzi, katika swali lako lile la mwanzo kwamba je, Mo inasemekana anatoa hela au hatoi hela, hili limekaaje, si ndio? Mwanzo kabisa nimesema hivi, kisheria Mo hatakiwi kutoa fedha nje ya mtaji ambao anatakiwa uweke kama nani? Mwekezaji, na ambao atatoa baada ya kumaliza nini? Mchakato. Si umeelewana? Lakini kiukweli hapa kati Mo amekuwa anatoa hela, na hata kuna baadhi ya clip mbalimbali na interview mbalimbali mmemsikia akisema, si ndio? Lakini cha ajabu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba tukaletewa taarifa kwenye kamati yetu ya ukaguzi kwamba fedha zote Mo ambazo alizokuwa anatoa za kununua mchicha, kanda mbili, boxer za wachezaji, zozote zile ambazo ametoa kwenye Simba Sports Club anazidai. Anafanyaje? Anazidai na ameelekeza zibadilishwe ndo ziwe mtaji wake ambao anatakiwa utoe Simba Sports Club. Sasa swali linarudi kwako. Ubana anatoa hela au hatoi? Sisi tumeelewana? Sasa moja ya sehemu ilikuwa inavuja ni hiyo, na imetuletea shida ambayo mnaiona sasa hivi. Sisi tukakataa kwamba yale sio makubaliano yetu, na kile kiasi ni sawasawa na kiasi cha mtaji ambao anatakiwa aweke. Kwa maana yake ni kwamba tukishabadilisha ule ndio uwe mtaji, ila maana ile bilioni 20 imefanyaje? Sisi tumeelewana, na ninaomba mkienda kuandika mliweke sawa, maana nyinyi mnakuaga na naliwekea msisitizo. Sisi tumeelewa? Tukatafuta njia za kumuita mwenzetu tukae naye tufanyaje? Tuliweke sawa hili, kwa sababu litaenda kuwakanganya mashabiki, wanachama na wadau wote ambao wanaifuatilia Simba Sports Club. Hii imekuwaje? Sisi tumeelewana? Sisi tukakataa kupitisha hiyo. Sio mimi tu kama mwenyekiti wa bodi, bodi nzima. Kwa hiyo kaonekana kwamba kama vile bodi members wake wamefanyaje kwenye hili, wamefanyaje?
Kiuka mpinga.
Tumekaa kimya muda mrefu, tulikuwa kuna mambo tunajaribu kuyashughulikia kidemokrasia, tunashughulikia kiutaratibu, lakini kumekuwa na wimbi hili linatokea hapa, ghasia, watu hawana taarifa na tumeparanganywa kwa sababu hatuna mwenye mkurugenzi wa wanachama kuweka wanachama wetu pamoja, tukae tuelewane. Kila ukitaka kuliweka hilo linapindishwa pindishwa tu na nini na ghasia, mpaka tulivyokuwa wakali kidogo ndio tangazo limetoka. Simba imefanyia mabadiliko toka lini? Imeanza mabadiliko Toka 2018. Tangazo la kwanza lilitoka mwaka 2018 19 kama sikosei. Ndio Hashim Baga alikuwa mkurugenzi wa wanachama wa kwanza, lakini baadaye akaondoka tu kwenye mazingira fulani hivi hata haeleweki eleweki. Sisi tumeelewana? Tukasema hapana. Kwa hiyo hao walikuwa mwanzo kwa kapambana kuwepo hiyo, lakini inaenda mpaka hujui hivi nguvu ya kuhakikisha kwamba huyu mtu awepo inatokea wapi. Sawa. Kwa hiyo tukaletewa hiyo taarifa. Bwana, mimi hela zangu zote nataka zibadilishwe. Of which tukasema it's okay, lakini sasa kuna utaratibu. Utaratibu mmoja hapo ukisoma hii articles, hii memorandum and article of association, maana tunaongea ya mambo hii kwa sababu kuna tafsiri inatokea ya kuonyesha kwamba sisi upande wa wanachama kama vile wakorofi hivi, si ndio? Kama tunamsumbua hivi tajiri. Sisi tumeelewana? Namba 33 inasema alteration of capital. Kitendo cha kusema kwamba tunabadilisha ile capital, zile hela zote zile kuwa mtaji, zile ambazo nimetoa bilioni 3 za usajili, nimetoa si bilioni ngapi za nini, zote ziwe mtaji. Ndio tafsiri hiyo ambayo imeletwa na tumeletewa hivyo. Maana yake anaenda kufanya kitu kinaitwa alteration of capital. Anabadilisha nini? Mtaji. Sasa hapa inasema the company may by ordinary resolution. Ordinary resolution maana yake ni kwamba makubaliano ya kawaida. Wanakubaliana kina nani? Wanakubaliana shareholder. Shareholder wa hii kampuni yetu wako hapa, wametajwa, wako hapa mashareholder wa hii kampuni na wamesaini. Hawa ndo mashareholder wa hii kampuni yetu ya Simba Sports Club. Shareholder wa kwanza ambaye anamiliki hisa 51,000, kwa sababu kampuni yetu ina hisa 100,000. Anamiliki hisa 51,000, mkaiandike vizuri, sio shilingi. Hizi ni namba of hisa, of shares, sorry. Sawa, ni Simba Sports Club Holding Company Limited. Na shareholder wa pili anamiliki hisa 49,000, anaitwa Mo Simba Company Limited. Hawa watu wawili wanatengeneza kampuni ambayo inaitwa Simba Sports Club Company nini? Limited. Hao ndio kwa kile kipengele namba 33 wanatakiwa wakae kwanza, wakubaliane. Bwana, mimi kuna hela kule nishatoa sana. Nataka nibadilishe iwe nini? Mtaji. Alafu wao watuletee sisi kama bodi, kwa sababu bodi ndio imekasimishwa mamlaka ya kusimamia hii taasisi. Kwamba bwana tunawaleteeni makubaliano ordinary resolution kwamba huyu ambaye anamiliki asilimia 49 anasema hela zake zote zibadilishwe ziwe nini? Mtaji. Hiyo namba moja. Mimi niliandika kuomba hiyo. Namba mbili, aandike written consent. Aandike yeye matakwa yake kwenda kwenye bodi rasmi. Bwana bodi na nawaombeni hela zangu zote nazotoa zote za dhahiri na za uchochoroni zote zibadilishwe ziwe nini? Taji. Lakini cha tatu, hizi fedha zote hizi tukaazimia kwamba lazima tuzichunguze, tufanye special audit, sawa, uchunguzi maalum wa kuangalia hizo pesa kweli, je, ziliingia kwenye klabu na zilivyoingia zimetumikaje, alitumia nani, ziliingia wapi? Maana kuna zingine namba ziliingia, kuna zingine hazikuingia, lakini zili nani, zingine kuna watu walikutana kule wakasainishana, si na nini, na ziliingia kama nini, mkopo, anajitolea, anafanyaje? Kwa sababu na hata ukisema kama ziliingia kama mkopo, nijaribu siku moja kumuuliza Suleiman Arubu, kwa sababu yeye kidogo yuko hapa muda mrefu. Ukisoma hii memorandum and article of association, ukisoma kipengele cha nataka tuweke ya mambo sawa ili mkienda huko msiende kupitisha, kwa sababu sisi tumekaa muda mrefu kimya. Sisi tumeelewana eh? Ili ukienda huko mjue mnaenda kuandika nini na kipi, kwa sababu najua watakuja wengine, mtaanza kuwapigia simu live sijui nini kwenye vipindi vyenu, wanaanza kutoa ufafanuzi. Borrowing power, sisi tumeelewana? Mamlaka ya kufanyaje? Ya kukopa. Inasema kabisa hii namba 35, the directors may exercise all the power of the company to raise or borrow for the purpose of the company's business.
Such sum or sum of money as they think fit, and they may secure the repayment of or raise any such sum or sum as addressed by mortgage or charge and whatever imeongelewa huko. Si umeelewa? Anaendelea, obligation of the company or of any third party or in such other way as the directors may think expedient. Si tumeelewana kwamba power ya kukopa, sawa? Power ya kukopa au kupata fedha ipo chini ya nani? Si tumeelewana? Kwa hiyo ni lazima kuwe na azimio la bodi la kusema sasa tunakopa. Tukasema hivi, kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwani kukopa lazima tukope kwa Mo? Taasisi za fedha zipo nyingi, tunaweza tukakopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wengi si wapo wengi, tunaweza tukakopa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo haujafuata taratibu. Alikopa nani? Kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa. Lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini, na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi, yani security gani. Sisi tumeelewana? Kwa tukakataa kupitisha ile azimio, ili ombi ambalo lilikuja tu kwa mdomo, of course haijaja rasmi. Maana yule bwana fedha ndo alileta zile hesabu, ndani yake kuna hicho kipengele. Kama bwana umetoa wapi? Azawaya mimi nimeambiwa na nani? Na mwekezaji kwamba hela zake zote hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaiandike vizuri. Ana sponsorship more extra, more energy, more sabuni, si more nini, ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Tumeelewana? Tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyinyi kumuoji, nimetoa bilioni 4 mimi. Nimetoa si bilioni ngapi nimempa nani si? Sisi tumeelewana? Anataka zile hela zote ziwe nini? Mtaji. Si tukamwambiaje haiwezekani. Tukienda siku kwenye mkutano mkuu tukaambiwa wanachama, jamani, zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anatoka salama pale?
Pigwa mawe. Pigwa mawe.
Tunaambiana ukweli. Lakini tukatumia njia ya busara kutaka mwenzetu aje, tukae chini, si shareholder, sisi 51%, yeye 49. Tuliongee ili hebu tuliweke katika muktadha ambao una nani. Lakini over the sudden, cha ajabu, hii liability ambayo inaingia kwenye klabu hii miaka 4 tu tayari bilioni 20. Si ndio? Miaka 4 mingine ijayo, yani tuassume sasa tunajuzuna sisi tunatoka sasa, wanakuja wengine wanaendelea na mchakato ule ule. Miaka mingine 4 bilioni ngapi? Miaka mingine 4. Alafu mwisho wa siku ndo kama ile interview walofanya sema kwamba klabu hii kaishainunua, unakataje?
Na kweli kuna kweli yoyote kwa ile interview?
Ndo narudi hapo sasa.
Maelezo si hayo umepata?
Anasema hivyo kwa sababu bilioni 20 ndo hiyo kashaitoa haya advance capital anayotaka iwe hivyo, na ile bilioni 20 nyingine inakuwa shilingi ngapi? Inakuwa shilingi ngapi? 40. Ukisoma kwenye Articles of Association kwenye sehemu ya capital hii hapa inaeleza capital. Sawa? Inasema hivi, the share capital of the company at the date of registration, mtaji wa Simba Company tarehe ambayo inasajiliwa, sawa, of these articles is Tanzania shillings bilioni 40.8. Hiyo shilingi ngapi nimwambia toto? Hela zake ambazo kaishatoa toka 2018 jumlisha na ile ambayo hajaileta bado. Jumla shilingi ngapi? Sasa hii kampuni sio yake. Na muwe makini, kila anachokisema huwa anamaanisha. He mean it. Sisi tumetumwa na wanachama kwa ajili ya kwenda kuisimamia hii kampuni kwa niaba yao, na tunamiliki hisa 51%. Kwa maamuzi yoyote ambayo yanatakiwa kufanyika ni lazima yawe vile vile na consent yetu, lazima yawe na nini? Na approval yetu na utayari wetu. Kwa hiyo mambo ambayo tunayaona sisi yanaenda tofauti na sisi tunakataa. Sasa hivi unaweza ukasikia huko siku na nani si kasajiliwa, tunasikia, si hatuna taarifa. Kwa tumesema na tuliwaambia kwamba from now on, na CEO tukampa hiyo taarifa, Usajili wowote unaofanyika au shughuli yoyote itakayofanyika, si tumeelewana, ambayo itaisababishia either liability kampuni au asset, kama haijapita katika utaratibu unaofaa, hatuitambui. Kwa kama kuna mchezaji atasajiliwa huko, si wapi, si nini, kocha atafanyaje, atasajiliwa huko, hajapita kwenye utaratibu wa club, nafikiri anaweza akachezea timu nyingine vile vile, hata kuwa mchezaji wa Simba, hata akisajiliwa Cristiano Ronaldo, kama hajapita kwenye utaratibu wa approval ya bodi, atatafutiwa timu ya kwenda kucheza. Tumekuwa tunasajili hawa wachezaji, wanakuja wachezaji wengine hawana viwango vile ambavyo tunataka. Mwisho wa siku hao wanazunguka nyuma, anakwambia bwana mchezaji hana kiwango, mwacheni huyo, mwacheni huyo, mwacheni. Mchezaji ukimwacha anadai fedha. Deni. Klabu imekuwa inaongezewa madeni tu ambayo hayana kichwa wala miguu. Tunahitaji utaratibu tujue, ili mwisho wa siku tunasema ili deni hata likitengenezwa ni kwamba tumeliridhia wote. Kwa ufupi tu, kuna mambo mengi of course, mengine mbele kadri tunavyozidi kwenda tutafahamishana. Sisi tumeelewana? Hili ni koti wakati linaanzishwa, yani unajua koti unaweza, watu wengi hapa ambao mmeoa ile siku ya harusi ile, wengi mlikuwa wa modo, kuna suti mlishona, lakini kuna wengine hapa zile suti hazifanyaje, haziwatoshi, kwamba aidha mmenenepa, vitambi vimekuwa vikubwa, si umeelewana? Kwa hiyo suti isipokutosha.